Serikali unajikuta hata kwenye wizara tunajaribu kupunguza maamuzi makubwa yawe juu wizarani. Kwa hiyo kila wizara inashusha chini, kwamba kule chini katika ngazi za halmashauri, kwenye mabaraza ya madiwani, kwenye vitongoji, vijiji, kwenye kata, wao ndio wao wana uwezo wa kujipangia. Kwa hiyo kama ni budget sasa hivi, hata ukiangalia michakato yetu ya kibudget, hiyo ndio moja ya umeona nimeizungumzia pale. Moja ya mchakato ambao tunatekeleza kwenye ugatuaji wa madaraka kwenye budget, mchakato unaanzia chini kwenye baraza la madiwani. Ukishapita pale unakuja kwenye ngazi ya mkoa, tunasemaga kamati za ushauri wa mikoa RCCs. Ikitoka pale ndio inakuja bungeni na sisi huku tunapitisha. Lakini zamani maamuzi yalikuwa yanafanyika huku huku juu, nyinyi kule mnapelekewa tu kwamba bwana serikali imepanga 1 2 3 4 5. Lakini sasa hivi kila kitu kinaanzia chini alafu kinakuja huku juu.
Republic of Tanzania. It's a way of analyzing together how far have we gone, which are the challenges, which should be the best way forward, how can we strategize together so that we can achieve better in a sustainable way. So it is understandable, it is important as a forum which is bringing together stakeholders, both sides, so that we agree and see which is the best way, where to improve, so that we can actually attain the objectives of the treaty together.
Sisi katika Tanzania na jiji la Arusha tuna halmashauri ya jiji la Arusha ambapo mmojawapo ya madiwani anachaguliwa kuwa mwenyekiti ambaye sasa ni meya, na wajumbe wanatokana na madiwani ambao wamechaguliwa kwenye ngazi za kata. Kwa maana hiyo Tanzania tangu association hii ianze leo miaka 10, tunaongelea mwaka huu ni 2022, maana miaka 10 iliyopita ndipo ilipoanza mwaka 2012. Na sasa tunaona kabisa kwamba maendeleo ni makubwa na shirikisho hili lilianzia hapa hapa Arusha. Ilianza tangu 2002, ile kikao cha kwanza kikaa 2002, 2003 wakafanyia Kenya, lakini 2004 wakarudi hapa waka conclude, wakakamilisha. Lakini baada ya pale sasa mikataba imekuja kusainiwa baada ya miaka kama 6, ndo sasa association ikaanza. Sisi jiji la Arusha na Tanzania kwa ujumla tunatekeleza, na utaona kwamba kwenye presentation zilizofanyika na zitakazoendelea tunatumika kama mfano, kama nchi mojawapo ya Afrika Mashariki ambayo imegatua madaraka kuyapeleka kwa wananchi zaidi kuliko maeneo mengine.